19 linasema, fungu la 8, nawe Israeli mtumishi wangu Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope. Fungu la 10 linasema, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yako. Fungu la 13, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Haleluya. Fungu la 15, tazama nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupulia chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, na utafanya milima kuwa kama makapi. Fungu la 17, maskini na wahitaji wanakutafuta, wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zitakazo ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitavifunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Nitapanda katika jangwa, fungu la 19, mwerezi, mshita, kwadasi na mbono. Tatia katika nyika boreshi, mbereshi, mkidhari na mkiashuri pamoja. Hili ndilo neno la Bwana la kuturejesha madhabahuni siku ya leo. Neno hili linasema nini? Moja ni hakikisho la Mungu kwa watu wa agano lake. Anamtaja rafiki yake Ibrahimu. Kwa nini Ibrahimu awe rafiki yake? Ni kwa sababu alikubali kufanya agano na Mungu. Ndugu zangu wanaTUCASA na wote tuliokuja hapa, tulipokubali kumfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tulikubali kufanya agano pamoja naye. Na kwa namna hiyo ule urafiki aliyokuwa ameuweka kwa Ibrahim na uzao wake umehamia kwetu sisi sote tuliaminio jina la Yesu. Haleluya! Na kwa namna hiyo tunafanywa kuwa marafiki wa Mungu kwenye.